Naona wanahabari wako tayari sehemu tofauti tofauti kutupa maoni, lakini kuna swali kwa nakuuliza na ningependa unifanyie haki unijibu kwamba umesema kamati inakaa, ofisi ya DCI, DPP, EACC wanakaa pamoja kabla kusema kwamba sasa kesi imeivana tusonge mbele zaidi. Kilichojiri majuma mawili matatu yaliyopita, kimtazamo wako ilikuwa kosa ya multi agency ama shida ilikuwa wapi? Kwa sababu kama mmekaa alafu baadaye tupate kauli kama zile kutoka mahakamani inachanganya sana.
Asante sana. Nilitangulia na kusema kwamba multi-agency team huwa wanafanya kazi pamoja. Namaanisha hivi, kama kuna kesi ya ufisadi wanakaa wanauliza ni sehemu gani tutaangalia za hii kesi. Kama kwa mfano ulilipwa kutoka NYS, kwa mfano leta wacha tutumie NYS, ulilipwa shilingi milioni 100 na zinatuhumiwa kwamba zilikuwa za ufisadi, ulifanya ufisadi pale. Sasa wanaangalia kwanza hizi milioni 100 ulipopewa ulifanya nini na nini na nini, ulinunua magari, ulinunua plot. Asset Recovery Agency tayari wako pale wanachukua hiyo evidence. Aha, ulifanya nini tena? Kuna saa ingine pesa ulifanya money laundering, wako pale. Kenya Revenue Authority ulilipa tax kupitia kwa ile faida ulipata. DCI, EACC, DPP wote wanaangalia. Sasa wanaenda kila mtu wanakubaliana, wewe fuata hiyo laini ya asset, wewe fuata hii laini ya tax, wewe fuata hii laini. So wanafanya uchunguzi. Kwangu mimi ndivyo umeona makesi siku hizi zinakimbia, zinafanywa kwa haraka sana kuliko hapo bereni, kwa sababu hapo bereni ilikuwa nikae niangalie original documents nipatie mwenzangu na yeye aende nazo angalie namna hiyo namna hiyo. Hii inachukua miaka 3, hii inachukua a few months na kesi imeka. Now what we saw in the court, kwangu mimi ni breakdown of communication. It is time to take this person to court. Maybe the files don't get to DPP on time, but nikwambie kwamba wale ambao ni wafisadi wanafurahia sana kuona kama kuna mwanya ambao unaanza kuna pengo linaanza kutokea, kwa sababu wanachochea ndio hizi agencies ziwache kufanya kazi pamoja, wanachochea. But I can tell you kati ya DPP na DCI na EACC na wote wanafanya kazi pamoja.
Kazi pamoja, na pia sisi tunafanya kazi pamoja na maripota wetu kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuzungumze naye Collins Shitiabai ambaye kule Pokot Magharibi, ili atujuze mengi kuhusiana na wananchi wanasemaje. Washakutana na ndugu yangu David Gathii ama maafisa wake wa NACCSC, washahamasishwa kuhusu ufisadi. Maoni yao ni yapi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi? Tunafaulu ama bado hatujapiga hatua za kuridhisha Mkenya? Kwako Collins Shitiabai.
Rashid, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanasema bado tuna hatua kubwa ya kuweza kuendelea ili tuweze kufaulu katika masuala ya ufisadi katika taifa hili. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wanasema hawajafikiwa na pia hawajajua masuala ambayo yanahusiana na ufisadi. Nimekuwa nikiuliza mmoja wao hapa nikimwambia sasa, wewe ukitaka kuelekea mahali na upate huduma ukipeana pesa, je, hiyo ni ufisadi? Anasema hiyo ni kama swala la kuharakishiwa tu huduma zangu nipate kwa haraka, na naona ni kama kupatia mtu chai, lakini kwake yeye anaona si ufisadi, lakini kwa yule ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ufisadi anajua ni ufisadi. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa kwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi pia kufunzwa mikakati ama mbinu za kukabiliana na ufisadi. Pia wanalalamikia ukosefu wa vituo vya kuripoti masuala ya ufisadi katika eneo hili, lakini sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu niko nao hapa. Wewe umefikiwa na kamati ya kuhamasisha umma kuhusu masuala ya ufisadi?
Hawajafika hapa hata kidogo. Hakuna watu wa ufisadi wamefika hapa Kapenguria, na kama wamefika ni mali kidogo sana ambayo hatujui. Ufisadi umekita hapa kabisa, na watu wamefanya ufujo ya ufisadi kabisa. Hata ofisi ya chief administration, ukitaka kufanyia kitu huduma mpaka utoe kitu, ukitaka kwenda wapi mpaka utoe kitu. Hata hospitali karibu ufisadi umeingia. Kwa hivyo ufisadi umezidi zaidi, hata kwa ministry ambayo tulikuwa zamani hakuna ufisadi kama defense. Ufisadi imekita kabisa, na hata sisi hapa ufisadi imekita hata kwa mkasa. Mkasa kufanya kesi yako mpaka atoe nini? Utoe kitu. So ufisadi iko mpaka mashinani. Sasa kuzuia hii ufisadi ni lazima tuhakikishe kwamba hiyo watu kutoka mkasa Kama serikali walipe makasa na wafanye kitu free, lakini kama sisi ndio tunatoa pesa, hiyo ni ufisadi. So serikali ina ufisadi kubwa kwa sababu hawajazuia ufisadi kabisa West Pokot au Kenya nzima. Hakuna ufisadi.
Na unaona ni swala ambayo ni kukosa kuhamasishwa ama ni watu tu wanapenda kujiingiza katika ufisadi?
Watu wamekosa kuhamasishwa vizuri kabisa. Hakuna mtu amehamasisha watu. Hata West Pokot wahamasisha wapi? Hakuna uhamasisho yoyote. Watu wanafika pale kama ni allowance wanakula wanakula na kwenda, lakini ufisadi West Pokot hakuna mtu amehamasisha kabisa hata moja.
Huyo ni George. Jane, wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, ufisadi iko Kenya mzima, si katika kaunti ya West Pokot peke yake. Maana Kenya mzima kuna watu wameenda retire, wakienda ofisi kuu anaandika barua, anaandikwa kazi. Kuna watoto wanaandikwa jeshi ama polisi. Kuna ufisadi katika serikali. Kama ni jeshi lazima ulipe. For example, ukipewa contract, mtu anafanya contract na kupika picha nyumba na anataka pesa, analipwa. Ndio vitu inaitwa pending bills. Unawezaje kulipa pending bills? Hiyo tayari ni ufisadi, maana serikali wanakaza watu mulipe hiyo mtu ya contract amefanya kazi hili awali hajamaliza hiyo kazi. Number 2, hatujevunzwa na hatuna ofisi katika kaunti ya West Pokot ya ufisadi. Ufisadi iko katika Kenya mzima, imeanzia serikali kuu ikiteremuka mpaka chini. Hata saa hii ukienda huko national, kuingia ofisi tu, mimi nataka nikuambie Shitiabai, ukienda Nairobi kuna wamama wale wamefiwa na wazee yao, wanaenda kutafuta ile pesa ya wayatima. Utatoa, watakwambia hakuna file. Unatoa pesa, wanakwambia rudi, urudi next week, tutakupigia simu. Tayari hiyo ni ufisadi. Mimi naomba tu serikali, mwanzie tu serikali kuu, kila kaunti iwe ofisi ya ufisadi. Na hata hii watu wanasemanga wanakuja kuchunguza chunguza sijui nini. Hawa kwanza ndio wafisadi ile international 99%.
Wewe Jane, unafikiria bila ufisadi huwezi kupata huduma?
Hakuna huduma. Hata saa hii nikiingia mahali kama hakuna kitu kidogo, hakuna mtu ataandikia mimi mtoto yangu. Hata CDF peke yake upate ofisi ya mbunge, ule mtu komiti utatoa kitu kidogo ndio waweke rubber stamp. Yes.
Swala la kukosa kuhamasishwa, wewe maoni yako?
Maoni yangu ni vile hao watu wamesema, tunataka hii nini ufisadi ishe, lakini haitaisha kama tucheletewa ofisi hapa Kapenguria. Nitakana tuletewe ofisi, tukiona mahali ufisadi tupeleke malalamishi yetu pale, kwa sababu bila ofisi hakuna mahali tutakutana na hii watu ya ufisadi. Na hiyo ofisi waweke watu, waandike watu wenye ukipeleka nini malalamishi yako wanasikia kwa haraka, kwa sababu ni vile ule mtu amesema hata mkasa pia hako na ufisadi. Ima ofisi yote hakuna mtu ana ufisadi. Ile kitu tungeomba watuletee ofisi karibu ili tupate usaidizi kwa karibu. Bure kama wanasema ufisadi, watu wa ufisadi wanatoka Nairobi kuja kuangalia hapa ya siku chache, wanaondoka kesho, ufisadi wamewacha hapa. Watu wanaendelea na ufisadi tu. Kwa hivyo hii sioni kama itakuwa na mwisho bila ofisi Kapenguria. Hiyo ni maoni yangu kwa sasa.
Rashid, sijui kama ni ripoti mbaya kwa mgeni wako pale studioni, kwa sababu wale wakazi ambao nimezungumza nao hapa katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, wanasema kamati hiyo haijezuru katika eneo hili, na pia wengi wao hawajui pahali pa kuripoti masuala ya ufisadi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hivyo basi wao kupigana na masuala ya ufisadi inakuwa vigumu kwao. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai. Rashid, endelea na mgeni wako pale.
Shukran sana Collins Shitiabai, nafikiri mgeni amekusikia. Kapenguria hawajawaona, Kapenguria mjafika Pokot Magharibi, wanakuona hapa katika Sema na Citizen.
Asante sana Rashid na Collins na wananchi wa West Pokot, hasa hiyo town ya Kapenguria. Ukweli ni kwamba wananchi wamesema, na mimi nakubaliana na vile wamesema, mambo ya ufisadi umepita mizizi katika sehemu zote za nchi hii, na Kapenguria na West Pokot ni moja yao ya zile counties ambazo zina shida ya ufisadi. Na wananchi wamesema ufisadi sana sana uko katika service delivery points, pahali unaenda kutafuta huduma. Na wameongea mambo ya wale ambao ni watu ambao ni wamama ambao ni wamewachwa na bwana zao, katika recruitment, mambo ya pending bills na hizo vitu zote. Na Katika kila ofisi ya serikali, Rashid na watazamaji wa runiga yetu, kuna karatasi inaitwa Service Delivery Charter. Service Delivery Charter inaonyesha ni huduma gani zinapatikana katika ofisi fulani na ni kitu gani unahitajika kuwa nayo upeleke kwa hiyo ofisi ndio upewe hiyo huduma, na hiyo huduma utapewa kwa muda gani. La mwisho inaonyesha ni pesa ngapi unahitaji kulipa ili upate hiyo huduma. Katika mwisho wa hiyo karatasi imeandikwa kitu ya mwisho katika hiyo karatasi inaitwa Service Delivery Charter. Ya mwisho inasema kama hujaridhika na service ambayo umepewa katika hiyo ofisi, unapewa yule mtu utalalamika kwake, na sana sana anakuwa ni yule mwenye in charge ya hiyo ofisi, na umepewa simu yake pale. Simu yake huendi kuomba, imeandikwa kwa ile karatasi. Ningeuliza wananchi waweze kutazama, na hii Service Delivery Charter inakuwa imewekwa wazi wakati unaingia kwa hiyo ofisi, unaiona hata kabla hujaingia kuhudumiwa, unaiona na unasoma. Ningependa waweze kusoma, ndio wakati unaenda kwa ofisi yeyote unaweza kujua nitabeba hiki, nitabeba hii na pesa kiasi fulani, na ukilipa unapewa receipt ya serikali.
Sasa kuna
La mwisho waliongea mambo ya kuhamasishwa. Pale West Pokot tuko na County Anti-Corruption Civilian Oversight Committee, na ni jukumu lao kuweza kuwafikia wananchi wote. Chairman wa hiyo Civilian Oversight Committee ya West Pokot anaitwa Bwana Barnabas Mungo. Vice chairman wake anaitwa Bwana William Laupa na ako hapo Kapenguria Town. Na lakini langu ni kuchukua kwamba wananchi hawajafikiwa na elimu. Nitawasiliana na Bwana Barnabas Mungo ambayo ni mzee anaheshimika sana huko West Pokot, na Bwana William Laupa.
ujue shida iko wapi?
Nitazungumza na wao niweze kuwaeleza kwamba wananchi wanahitaji elimu, waweze kuzidisha juhudi zao za kuweza kuwafikia wananchi na elimu ya muhimu.
Na kuna kazi hapa mfano, na kama ulivyosema ule mfano sasa ile wa samaki, lakini inaonekana kwamba kazi ambayo mnaifanya ni sawa na mtu amepewa kibarua cha kuosha bata. Maana ukiona muosha bata lakini unasahau kwamba anapenda uchafu, atarudi pale pale kwenye matope, utachokesha anayeosha peke yake. Mnaelimisha wananchi kuhusu ufisadi, na hata sehemu ambao wanatakana wapeleke malalamishi yao wanakwenda kutishwa, wanakwenda kunyanyaswa na hali kadhalika. Sasa ile elimu mtakayowapa nyinyi inawasaidia vipi? Kwa sababu umesikia kule Kapenguria anasema kweli hata kule kupeleka malalamishi pia lazima nitoe hongo ndio yapokelewe, na ni malalamishi ya kupiga vita ufisadi. Sasa ingekuwa vyema kwamba kuna elimu katika pande zote mbili. Kuna elimu kwa wale ambao wanatakana kuelimishwa ambao ni wananchi, na asasi ambazo zitapokea malalamishi lazima zipate elimu za kuto wanyanyasa Wakenya na kuwapokea vyema.
Nakubaliana na wewe kabisa, mambo ya kuhamasisha lazima iwe tunahamasisha pande zote mbili. Ndugu zetu kutoka Ethics and Anti-Corruption Commission wanaweza kuhamasisha wafanyikazi wa umma. Hiyo ni kazi yao kupitia Integrity Assurance Officer, Public Service Integrity Programs, Corruption Prevention Committees and Corruption Prevention Plans and so on. Wanasaidia maofisi za serikali, maafisa wa serikali kuweza kutegeza zile policies na kamati za kuzuia ufisadi ndani ya maofisi. Sisi nasi kazi yetu ni kuhamasisha Wakenya wasije wakapeleka ufisadi kwa maofisi za serikali. Kwa hivyo nakubaliana na wewe, lazima pande zote mbili zihamasishwe, ndio wawe wanasoma kutoka karatasi moja, the same script, kwamba hakuna ufisadi, msilete, na sisi tu tusidai ufisadi kutoka kwa wananchi. Na hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Lakini bado narudi kwa mwananchi mwenzangu, kwa sababu kama tutamaliza huu ufisadi, ndugu Rashid, sisi wananchi lazima tukue mstari wa mbele. Nikuulize, nani anachagua viongozi? Sio mimi na wewe, kupitia ile kadi ya kura ambayo niko nayo. Kwa nini sisi wananchi tunakubali kuchagua mtu ambayo ako na maswali ambayo inalingana na mambo ya ufisadi? Kwa hivyo tukitaka kupata huduma bora na huduma ambayo haina ufisadi, lazima nasi wananchi tuchukue jukumu letu na tutekeleze wajibu wetu ambayo inapasavyo. Tuchague viongozi ambao ni waadilifu.
Sio viongozi ambao tu wakifika huko kitu ya kwanza ni kuanza kutafuta hongo na pesa ya corruption.
Na tuelekee Bungoma na Machakos, maoni tofauti ya wananchi kuhusiana na mjadala wa ufisadi na kuhamasishwa. Tusikie kauli zao.
Nchi wa Kenya sioni kama wanajua mambo ya ufisadi, maana sisi tunasikia tu katika media. Inahitaji ile inaitwa civic education. Yani civic education ni kuelimisha wananchi juu ya kwamba hii ukiona mtu akifanya hii ni ufisadi. Sisi hata watu wengine hawaelewi ufisadi ni nini.
Corruption imekita mizizi sana hapa Kenya, kila mahali, kwa nyumba, wapi, serikalini. Lakini ni kwa ajili ya viongozi ambao tuliwachagua, hawajakuwa na hiyo nini ya kutusaidia sisi kama wananchi wa chini. Kama wangetusaidia, corruption hii haingekuenda juu zaidi.
Leo tuko hapa katika tauni ya Machakos ambapo tumeungana na wananchi kunenea jopo kazi lililotengwa kufahamisha na kuwasomesha kuhusu ufisadi. Wengi wao hata wanasema kesi mingi za ufisadi zinaonekana zikipelekwa kwa DCIO na hazifikangi mwisho.
Kama iko, nafikiria ni wakati ambaye ni wema kwao ili waweze kuharakisha na waweze kufundisha wananchi kuhusu ufisadi, kwa sababu itawawezesha pia waweze kuangalia serikali na pia waweze kuzuia ufisadi ikienea nchini yetu Kenya.
Tunashangaa kuona kaunti zinapewa pesa zihudumie wananchi, watengeneze mabarabara, wajenge mahospitali, wajenge, wapatie wananchi development. Lakini tunashangaa hatuoni.
Sijawahi patana na hao watu ama kuwasikia wamekuja eneo ya Mwala kufunza wananchi kuhusu mambo ya ufisadi. Na ukiangalia mzuri na ukisoma mzuri, ufisadi umekithiri katika jamii yetu.
Hatujakutana na hao komiti mahali popote ili kuongea na kufunza watu wa mambo ya ufisadi. Ninaomba serikali yetu iwe inafanya kazi vizuri, ndio nchi yetu iendelee vizuri bila ufisadi. Na kama ni kitu kinaongelewa, tuongee kuhusu vile katiba ya 2010 inasema. Katiba ya 2010 imefungulia kila mtu njia, na ndiposa kila mtu apate haki yake.
Hao watu wamekuwa wakiingia kwa ofisi, commission inaingia kwa ofisi inakula mamilioni ya pesa, unasikia wametoka. Wengine wanaletwa milioni 3 imeenda, wametoka, na hatuoni kazi ile inafanyika.
Ukweli wa Kenya tunajua juu ya ufisadi, tunafahamu, tunaelewa, lakini hata tukihamasishwa, suluhu iko wapi? Kwa hivyo kile tunapaswa kujua, tunataka kujua sana ni imeundwa na suluhu ya ufisadi, si jopo kazi, lakini ni kutumia sheria kupiga na kumaliza ufisadi.
Asante sana kutoka studio. Hao walikuwa wananchi kutoka Machakos ambapo wengi wao wamenena wakisema hawajaiona mtu yoyote akuja kuwafahamisha ama kuwasomesha kuhusu ufisadi. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Na David, nafikiri ukisikia kauli pale pale, tumetoka West Pokot, umesema kuna mabingwa ambao utasema nao angalau ujue shida iko wapi. Machakos halikadhalika pia watu hawajaona kikosi chako cha kuhamasisha. Bungoma halikadhalika. Hii imesaidia kwamba kama ulikuwa unaamini unaifanya basi uifanye zaidi, maana kuna sehemu ambazo watu hawajahamasishwa.
Nakubaliana na wewe, hii masomo lazima wananchi wasomeshwe because na nilitangulia kusema kama unawinda mnyama lazima ujue mnyama ni either ya red ama ya black ama anakaa namna gani, ako na pembe hana pembe. Na wananchi wasipoelimishwa vizuri hawawezi kuweza kukabiliana na janga la ufisadi vile inawezekana. Na nilifurahia sana yule mnenaji wa kwanza kutoka nafikiri Bungoma, kwa sababu alisema ufisadi tuko nayo na tunakaa nayo na tunaona ni kitu ya kawaida, na akasema pia viongozi wetu wanawajibika kuweza kutuonyesha njia mwafaka ya kufuata isipokuwa ile ya ufisadi. Na unajua viongozi na hata tulipokuwa watoto mimi na wewe tulikuwa tunaangalia tunasema, mimi nitakapokuwa mtu mkubwa nitapenda kuwa kama fulani kiongozi.
Role model. Na kama sasa role models wetu ndio hao wameiba NYS, wameiba sijui wapi, wameiba kila pahali. Sasa hata sisi pia tunajaribu kuiga pale. Kwa hivyo viongozi wako na jukumu kubwa.
Mifano tulionayo sio mifano bora, mifano mibaya mtu.
Hii mifano mibaya ya watu. Na yangu nataka ku undertake kwamba tutazungumza na zile network iko pale Bungoma. Ya Bungoma inaongozwa na Bishop Siabuta. Bishop Siabuta anapatikana pale Ndengerwa, hiyo barabara ya kwenda Webuye. Nitazungumza naye wazidishe juhudi za kuweza kuhamasisha Wakenya. Pia Machakos tulitegeza committee hiyo, Civilian Oversight Committee ya Machakos mwaka uliopita 2019. Kwa hivyo it is possible, hawajaweza kueneza kabisa kwa sababu pia unajua Machakos ni kubwa, lakini sisi tutawawezesha kuweza kufikia kila mtu.
Kufikia kila mtu.
Lakini nafurahi sana kwa sababu wananchi wao pia wanatabua kwamba wakihamasishwa vizuri na kuweza kupewa zile mbinu wataweza kurudisha mambo ya ufisadi chini kabisa.
Na labda kwa dakika kadhaa kabla nikupe nafasi ukatekeleze majukumu mengine, swali moja tu kabla kutoa kauli yako ya mwisho. Katika mapendekezo yale ya BBI yalikuwa yametolewa katika ile ripoti ya kwanza, alikuwa kuna hoja, kuna pendekezo la kwamba tutenganishe ni tume ya maadili na kupambana na ufisadi, kwamba tutoe maadili tuweke kando, tubakie na tume ya kupambana na ufisadi. Kwako wewe, hii itazalisha matunda katika vita dhidi ya ufisadi?
Asante sana, na lazima nishukuru BBI kwa hayo mapendekezo, kwa sababu inaonekana walienda mpaka wakapata kiini cha hii mambo ya ufisadi. Kwa mfano kwa sasa hivi nikikutajia EACC, what comes to mind first? Ni kitu gani inaingia kwa fikira zako? Ni kwamba watu watashikwa na kupelekwa kotini. Kwa hivyo matarajio ya Wakenya ni kwamba EACC ingekuwa imeshika watu wale wote wameingia kwa ufisadi na wamekula mali ya umma na wamefuga huko jela na wametupa funguo huko kwa ocean. Kwa hivyo ni vizuri vile fikira za BBI kwamba
Integrity tuitoe,
integrity inaweza tolewa iwekwe kwa komiti nyingine ama commission nyingine ili
ambao ni mzigo mwingine kwa mtoza ushuru.
Unajua kwa sasa hivi kuna Ethics and Anti-Corruption Commission ambayo iko na function ya integrity. Kwa hivyo tayari hela zimewekwa pale. Kuna National Anti-Corruption Campaign Steering Committee ambayo pia inapewa hela na taxpayer. Unaweza kuunganisha hizo so that integrity na awareness na prevention zote zikuwe kwa committee moja. Alafu hii nyingine EACC sasa tuwachie huru waweze kukimbizana na kila mtu ambaye ameweza kuiba mali ya umma. Kwa hivyo kwangu mimi naona pendekezo la BBI ni nzuri, na sio Kenya peke yake ambayo tutakuwa na komiti kama hizo mbili.
Pendekezo zuri.
Ukiingia kama nchi kama Algeria, Algeria wako na anti-corruption bodies mbili. Moja ni ya kukimbizana na wale ambao wameiba mali ya umma na ingine ni ya kuzuia, kuhamasisha na kuweza. Na Nigeria pia wako nayo. Kwa hivyo inategemea shida yetu, na shida yetu Kenya tuko na shida kubwa sana ya ufisadi. Ukiangalia ile Transparency International, ile study wali release, walisema kwamba Kenya iko number 138 out of 180 countries.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko ile quarter ya wale nchi fisadi sana, na kwa hivyo tunahitajika tuchukue extraordinary measures kuweza kukabiliana na ufisadi.
Nami nasema asante sana Bwana David Gathii ambaye ni mkurugenzi wa ile kamati ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi. Asante sana kwa hilo. Ameweka vitu wazi kwamba mbali na jukumu lake pia wamekwenda katika kaunti kutengeza zile kamati ambazo zinaongozwa na jamii yenyewe ili kubadilishana mawazo, kurekebishana, kukabiliana na ufisadi, tukijua nini ufisadi na una sura ngapi. Kwa ameweza kutoa kauli kama hiyo. Bila shaka tutakuwa tunakualika mara kwa mara ili tuweze kujua juhudi ambazo zinaendelea. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu na Lulu Hassan, maanake ule upande wa pili kuna kitandawili cha watu ambao wameweza kuzaliwa lakini wana sehemu mbili ya shakumsima tusi za siri. Inakuwa ni kitendawili sana kwa mzazi kuweza kujua vipi. Wale ambao wana bahati ya kumpeleka hospitalini wanaangalia ile ambayo ina makali zaidi ya shakumsima tusi, lakini wale ambao hawana nguvu na uwezo wa kwenda hospitalini huwa wanatatizika zaidi. Lakini hawa ni Wakenya, wanaweza kufanya majukumu ambayo sisi tunayafanya. Je, jamii Imewakubali? La hasha. Jamii inawaangalia ndivyo sivyo, jamii inawakejeli, jamii inawabeza na sio sawa. Leo hii tunaweka katika njia sawa baada ya muda usio mrefu.